Yesu alipofika hawakuwepo tena duniani. Nakwambia ndugu yangu, Biblia inasema hivi, awaye yoyote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake si nyingi duniani, siku zake si nyingi duniani, nazo zimejaa taabu, nazo zimejaa dhiki, nazo zimejaa mateso, nazo zimejaa vikwazo. Wewe kubali kumpokea Yesu, usikubali kubaki kama ulivyo. Wewe ni kijana mwenzangu, kubali kumkiri Yesu leo. Ukubali Yesu akae ndani yako leo. Huu ni mwaka 2024. Nikwambie kitu kidogo. Wako rafiki zako ulikuwa nao 2023. Wako wengi ambao ulikuwa nao. Leo wako wapi? Leo wako wapi? Wengine wamelala kwenye mashimo. Inawezekana Mungu amekuacha kuwa hai ili umkubali yeye. Inawezekana Mungu amekuacha salama ili ukubali kumpokea Yesu. Inawezekana Mungu amekuacha hivyo ulivyo ili ukubali Yesu atengeneze maisha yako. Na hilo ndilo kusudi la wewe kubaki salama. Nikwambie leo tena ndugu yangu, usikubali kubaki kama ulivyo. Usikubali kubaki hivyo. Mkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna ambaye ataingia mbinguni pasipo kupitia mwanaume Yesu. Ukimkubali Yesu akaingia ndani yako, akaingia ndani yako, ndipo utakapokuwa salama ndugu yangu. Umesikia na mtumishi hapa amekuhubiria. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati wa wokovu wako ni sasa. Ameita watu ambao wanatamani kuokoka. Yawezekana umejisuta ndani ya moyo wako. Nataka nikuongoze sala ya toba tu. Inawezekana unatamani kumkiri Yesu. Inawezekana unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umechoka kuteseka kwa muda mrefu. Umechoka kuhangaika kwa muda mrefu. Lakini leo ndio mwisho wa tatizo lako. Ukiamua kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu kinabadilika. Historia inabadilika. Maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Wapo ambao wameteseka kwenye magonjwa. Leo ukimkubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu kinabadilika. Hebu nisaidie, kila kitu kinabadilika. Sema kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Sema Bwana Yesu, mimi mwanao niliyeteseka kwa muda mrefu katika vifungo vya dhambi, leo nimesikia habari zako. Leo nimesikia hizi siri za ufalme wako. Ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, nifute kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Weka imani hii ya kwamba umekombolewa. Weka imani hii ya kwamba umetakaswa. Weka imani hii ya kwamba tayari umekuwa mtoto wa Mungu. Maana wote waliotolewa kwenye mfumo wa dhambi, wote waliotolewa kwenye mateka walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Nilikuwa nafanya tu ka intro kidogo. Haleluya. Najua umetusikia ndugu yangu, wa mnadani umetuelewa sana. Umesikia hizi habari.